Kwa hiyo siku ile alikuwa anajifanya ananibembeleza, kumbe mpango wake ni wa kishenzi. Haya mapenzi yanaenda kuniua sasa, sijui kama nitapona.
Nilikuwa nawe nikidhani ni milele.
Nimebeba mzigo mzito, moyo unalia. Njia za dunia hizi si rahisi, rafiki wa kweli ni ndoto. Mwenzako nimezidiwa na huu mzigo mzito. Nikitokwa na machozi, nipe bega la kujificha. Hii siri ni siri ya huba, nimejificha kwenye kivuli cha hisia zako. Hii siri.
Pole sana ndugu yangu. Sasa mimi cha kukushauri, ungeendeleza tu ndoa yako. Lakini kwa sasa hawezi kukupenda na hawezi kuwa na wewe tena. Kaa ukijua hivyo. Umenielewa ndugu yangu?
Mimi sio ndugu yako. Ndio maana nimeamua kuja kwa mwanaume wangu.
Wewe una kichaa nini? Au mapenzi ndio yanayokusumbua? Umesahau ile siku tulitambulishwa na baba yetu?
Nakuona una hela na mimi. Na sijui nini kinaendelea. Ila ujumbe wangu ni kwamba mimi sio ndugu yako.
Sio ndugu yako kivipi? Ina maana unanikana. Na kwanza kakaangu sasa hivi ameshakupotezea. Na taarifa iliyopo ameshapata mpenzi wake mwingine. Wewe huna nafasi tena.
Kaka yako nampenda. Naamini na yeye pia bado ananipenda. Ikikupendeza, fikishie ujumbe wangu.
Die, die. Die, die.
Benson, mbona unaonekana kama uko sawa?
Amna, niko sawa.
Okay. Naomba nikuulize swali.
Sawa, ila naomba lisiwe swali gumu.
Usihofu, ila unapaswa tu kujiamini.
Karibu.
Kwani hutaki kuniamini kuwa naweza kuwa mwanamke sahihi kwako na mwenye uwezo wa kukufikisha katika safari ya mapenzi yako?
Amna, ila kuna maswali mengi sana najiuliza kuhusu wewe.
Najua unawaza kuhusu kilichotokea ile siku. Kiufupi tu, Yule alikuozesha ni baba yangu mzazi, na alifanya vile kwa kunishinikiza. Ila kiukweli nafurahi sana, amenitafutia mwanaume sahihi katika maisha yangu.
Unamaanisha kwamba
Huyu ni mwanaume handsome sana, na najikuta naanza kukupenda.
Huba, Huba, siri ya huba, mapenzi. Fungua macho yako moyo, uone ninayoyapitia, napitia.
He? Mbona bado hujaondoka?
Veso, sitaki kuondoka humu ndani kwa masharti yako. Naomba ufute hizo video, la sivyo na kuripoti polisi.
Kama utajichanganya eti kuniripoti mimi polisi, hapo utakuwa umenitibua kabisa. Elewa huna ushahidi wowote. Alafu mimi sio bwege kwamba nifanye vitu bila tahadhari. Yaani kwa taarifa yako Maria, video zitasambaa na hakuna hata ushahidi wote wa kunitia hatiani.
Nipo tayari nitafute mwanasheria. Huwezi kuninyanyasa namna hii.
Wewe unajinyanyasa mwenyewe Maria. Fuata masharti yangu uone kama nitakusumbua.
Kwa hiyo furaha yako ni kunitumia mimi kwa starehe tu, na huna malengo na mimi. Hivi angekuwa dada yako ndo anafanyiwa hivi, ungejisikiaje?
Kwa bahati nzuri mimi sina dada Maria. Kwa hiyo hilo halinihusu kabisa.
Labda nikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo.
Kwa nini dada anakuwa mzito kukubali Rk apate kazi kwenye ofisi yetu? Au anahisi nini? Hapana, lazima nipambane ili hili jambo likae sawa. Sihitaji kumpoteza Rk, na hii ndio njia pekee ya kumsogeza karibu yangu.
Babangu alikuwa daktari, lakini alifukuzwa kazi baada ya kuonyesha tabia chafu.
Tabia gani chafu alionyesha?
Mama aliniambia kuwa mzee alikuwa anabaka wagonjwa ambao walikuwa wanaenda kutibiwa.
Na hiyo ndio ilikuwa chanzo cha mama yangu kutengana na baba.
Pole.
Asante. Tena na kitu cha siri ningependa kukwambia.
Kitu gani?
Wewe umeamua kuishi na mimi?
Yeah.
Okay. Kwa mfano sasa, mimi nikawa na mimba ya mwanaume mwingine, alafu nikaamua kuitoa ili niishi na wewe kwa amani. Je, utakuwa tayari?
Hapana. Sitaweza.
Moyo mashaka, una wasiwasi, bado nawaza nitapata wapi? Nani mwenye huba na pendo la dhati?
Nilitaka tu nijue sheria inasemaje.
Vizuri sana. Jambo la msingi hapo ni kupata ushahidi na kufungua kesi. Lakini pia ni kosa kubwa sana la mtu kumchukua picha bila ridhaa yake, hata kama ni picha ya kawaida tu. Kwa hiyo kwa hizo picha za utupu, hapo amefanya kosa kubwa sana.
Asante sana kwa ufafanuzi. Nitakutafuta baadaye.
Okay, karibu sana.
Sawa.
Halo?
I say, ile akili ulionipa imeleta matokeo mazuri sana.
Ehe.
Hey, yule jeuri yote kwisha.
Watu kama wale jeuri yao ndio hiyo,
Sahihi bro, nimeamini.
lazima iwe hivyo.
Basi nitakucheki tuongee baadaye ile issue. Maana sasa hivi ndo naelekea ofisini hivi.
Poa kaka.
Ah, poa.
Mwite basi mimi niongee naye kama umeshindwa kumwambia.
Kakaangu ni mbishi sana, hata nikimuita hatakuelewa.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nimekuomba mwite, mimi nitaongea naye.
Kwani wewe unamtaka kakaangu sana wa nini?
He. Nice. Una panic. Ina maana hutaki kaka afanye kazi?
Mbona kama mnazozana? Kuna nini hapa?
Hapana kaka, tunaongea tu mambo yetu ya wanawake.
Sasa ndo mpige kelele kiasi hicho?
Samahani kaka kwa kukupigia kelele.
Okay.
Kaka, samahani, naomba kuongea nawe kama hutojali. Kuna jambo la msingi sana nataka nikushirikishe. Ni kuhusu kazi. Mimi ni mfanyabiashara, nauza bidhaa supermarket. Lakini nipo mimi na dada yangu tu.
Kwa nilikuwa nahitaji mtu ambaye atakuwa ananisaidia kazi. Nilivyokuona wewe, nimependa kukuajiri kama utakuwa tayari.
Okay. Nadhani sio mbaya sana. Bahati nzuri kwamba mimi mwenyewe sasa hivi sina kazi. So kama kazi yako itakuwa na maslahi, basi nitakuwa tayari kufanya.
Kuhusu maslahi mimi nakusikiliza wewe.
Wewe ndo mwenye kazi. Wewe ndo unajua kazi yako inakuingizia shilingi ngapi na unaweza kunilipa shilingi ngapi kwa mwezi.
Mimi kwa kwanza nitakulipa 300,000.
300,000. Labda ungefanya 500,000 inge.
Sawa. Nitakulipa hiyo 500,000.
Okay.
Nimekula samaki miba yake tayari shanichoma, usu mapenzi sio ni faida yake, sipendi nimekoma, muda wote mimi wa kulia.
Maria, kutwa nzima umeshinda hapa ndani. Ina maana umeshindwa kunifulia hata nguo zangu kweli?
Mapenzi yana binafsi, unayempenda ya kutaki.
Sasa ina maana gani wewe kuwepo hapa? Si bora uondoke tu.
Veso, naomba uniache. Sipo sawa, naumwa.
Unaumwa nini wewe? Kazi kujilizaliza tu hapa. Sasa subiri. Dawa yako ni ndogo sana.
Penzi imekuwa kara, siamini macho yangu, moyo umeupa jera, nalia na nafsi yangu. Giza umezima mshumaa, mateso amebaki kwangu.
Labda nikuulize swali na sina maana mbaya.
Uliza.
Una mpenzi?
Hapana. Mimi sina mpenzi.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tulikuwa na mfanyakazi ambaye tulimwajiri, lakini alikuwa anachukua pesa za ofisi na kwenda kuzihonga kwa mwanamke wake.
Kuhusu hilo usijali. Kwanza mimi mtu yeyote au mwanamke akiniambia kuhusu habari za mapenzi atanifanya nimchukie sana. Sipendi na sitaki kusikia habari za mapenzi.
Ila sio kama huruhusiwi kabisa kuwa na mpenzi.
Mimi tu ndo nimejiwekea hivyo kwamba sitaki masuala ya mapenzi.
Sasa mbona mimi nakupenda Rk?
Mwenzako hoi hoi,